Nilishaongea nafikiri hapa hapa waandishi nyenye kuwa Simba na Yanga wana wachezaji ambao wanatembea na nini matokeo mkononi au miguuni, na ndio kilichotokea leo. Nafikiri wao wamepata nafasi moja tu, na ndio hiyo wameifanyaje, wameitumia, lakini sisi tumeichukua yote game mpaka penalty tumepata, lakini ndio game, hatukuwa na bahati, tumeitupa game. Kwa hiyo kwa hilo nawapongeza Yanga kwa kuweza kuvumilia yale mashambulizi.
Kutembea matokeo mguuni au mkononi, hii ina maana gani kocha? Kwa sababu tunafahamu huu ni mpira.
Nafikiri watu wengi wamenielewa nitakosema hivyo. Yani yeye akipata nafasi moja kafanyaje? Kaitumia.
Ulifanya sababu ya mapema sana ya kumuingiza Dickson Mhilu, pengine kitu gani uliona baada ya kufungwa goli la kwanza na kipindi cha kwanza?
Tunaona tu mambo kiufundi, siku mchezaji anaweza kawa yupo vizuri, unaona, kwa sababu sabu hazina muda. Si ndio? Au kuna muda wa sabu? Sabu hazina muda.
Mwalimu, tujikite kwenye ufundi zaidi. Unadhani timu yako ilikuwa bora katika eneo gani?
Kikubwa mimi siwezi kuongea sana kwa sababu game ilikuwa game, mimi nimeenjoy. Nimeenjoy football. Sijui watazamaji na sijui nyinyi kama waandishi wa mchezo wa mpira, sijui mmeionaje. Lakini mimi yote kwa yote nawapongeza vijana wangu kwa sababu kuishika game timu kama Yanga ambayo haijafungwa muda mrefu na timu mabingwa wa nchi watetezi, na tumewashika, sio kama tumebahatisha, tumewashika, bahati tu leo ilikuwa yao.
Unaendelea kusalia katika nafasi nyingine za chini kabisa, vipi plani zako kuelekea katika michezo mingine inayofuata Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Plani twende juu. Hii game tena ishapita. Kwa sababu mpira sio kama soketi ya umeme. Ukifika nyumbani kwako hata uko giza ukipapasa hii hapa ukigusa tu taa inafanyaje? Inawaka. Kwa hiyo usizani game tuliocheza leo tutaenda kucheza tena hivi. Inategemea wachezaji uchovu, kuna majeruhi, kuna vitu vingi. Kwa hiyo ndio maana kwamba mpira sio kama taa, umeshazoea ukutani pale wewe ukifika hata kama umefumba macho hivi taa umewasha huo umewaka. Ni tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tunajipanga tena kuwa tulikuwa tunakosea hapa. Unaona tulikuwa tunapatia hapa, kwa hiyo tuongeze kitu hichi.
Hapo
Kwa hiyo yote kwa yote nawapongeza sana wachezaji wangu. Good football.
mpinzani wenu waliozidi wapi? Mpinzani wenu pengine walikuwa bora sehemu gani?
Ndo kama hivyo wamepata nafasi moja wameitumia hiyo hiyo. Ndo mpira sasa huo wakina nini nilikwambia. Watu wanaotembea na matokeo wapi?
Safu yako ushambuliaji leo imeshindwa kutumia nafasi ambazo ilitengeneza vipi?
Sasa vitu vingine nimeshaeleza, nitakuwa tunazunguka zunguka tu. Unaona? Tunazunguka zunguka tu. Kama wewe vile mwanaume anakutaka, sasa unashindwa kumkatalia. Yaani unashindwa, unajua nini anataka, lakini unamzungusha zungusha, mara leo mtupe huku, kesho mtupe huku, unaona? Sawa.
Niitie yule mdada.